Bwana, nikiwaambia Bwana Abu Gereji ni mtu hatari sana kwenye utengenezaji wa magari, kuyanyosha yale ambayo yamekatika mapampa au kubadilisha rangi au kutengeneza gari lionekane katika muonekano mpya kabisa, huwa ninamaanisha. Tazameni magari hayo ambayo Bwana Abu Gereji ameyafanyia maujuzi. Yani kimsingi ni kwamba huyu jamaa katika eneo la utengenezaji wa magari, huyu jamaa ni next level. Anapatikana Dar es Salaam, Sayansi Kijitonyama. Ndugu zangu, nafahamu sasa hivi wengi mnatamani kuonekana na mionekano mipya ya magari yenu baada ya kuwa mmekwepo kwenye mfungo. Sasa namba ya kumpigia simu Bwana Abu Garage ni 0717 764 450. Anapatikana Dar es Salaam, Sayansi Kijitonyama pale. Pigie simu sasa hivi ili akutengenezee gari lako. Sasa huyu huyu ndiye ambaye anaiwezesha Yuhoma TV kukuletea hizi ripoti ambazo ni ripoti zinazotoka Mashariki ya Kati.
Wanajeshi wanne wa jeshi la Israel Defense Force IDF wameuawa na wengine wawili kujeruhiwa wakati wa mapigano kusini mwa Lebanon. Jeshi la IDF limetangaza majina ya wanajeshi watatu waliofariki ambao ni Captain Noam Madmon, Sergeant Mkuu Ben Cohen pamoja na Sergeant Mkuu Maxim Entis, huku jina la mwanajeshi wanne bado halijaruhusiwa kutangazwa rasmi. Katika tukio hilo, wanajeshi wawili wengine walijeruhiwa, mmoja yupo katika hali mbaya na mwingine ana majeraha ya kiwango cha wastani. Jeshi limesema kuwa familia za wanajeshi wote walioathirika tayari zimetaarifiwa. Wakati huo, tangu kuanza kwa vita, raia 22 wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora na makombora masafa marefu yaliyorushwa kutoka Lebanon pamoja na Iran. Siku ya Alhamis, mwanamume mwenye umri wa miaka 43 Yuri Perez aliuawa katika mji wa Nahariya baada ya kombora kupiga moja kwa moja kufuatia wimbi la mashambulizi ya makombora ambayo limezinduliwa na Hezbollah kaskazini mwa Israel, ambapo pia watu wengine 25 walijeruhiwa. Na taarifa hii bado tunaifuatia kwa kina zaidi kujua idadi hasa kamili ya wale ambao wamefariki dunia kutokana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na Hezbollah. Lakini pia waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amesema kuwa suluhisho la kudumu la mgogoro unaoikumba mlango wa Hormuz Strait ni kuanzishwa kwa miundombinu mbadala ya kusafirisha nishati ikiwemo mabomba ya mafuta na gesi yatakayopita upande wa magharibi kuelekea Red Sea pamoja na Mediterranean Sea. Akizungumza katika mahojiano maalum, Netanyahu amefafanua kuwa mabomba hayo yangeweza kupitia katika ardhi ya Saudi Arabia, hatua ambayo itaondoa utegemezi wa njia ya Hormuz, eneo nyeti la kijiografia linalodhibitiwa kwa kiasi kikubwa na Iran. Kwa mujibu wa takwimu za kimataifa, takribani asilimia 20 ya mafuta yote yanayosafirishwa duniani hupita katika mlango wa Hormuz, jambo linalofanya kuwa moja ya njia muhimu zaidi katika soko la nishati duniani. Hata hivyo, uwepo wa Iran katika upande mmoja wa mlango huo umeendelea kuongeza hatari kutokana na uwezo wake wa kijeshi wa kushambulia meli za kibiashara na hivyo kuvuruga usambazaji wa nishati kwa mataifa mengine. Netanyahu ameeleza kuwa licha ya uwezekano wa suluhisho la kijeshi kutoa nafuu ya muda mfupi, mkakati wa muda mrefu unapaswa kulenga kuondoa kabisa umuhimu wa kimkakati wa mlango huo kwa kuanzisha njia mbadala za usafirishaji wa nishati. Kuhusu hali ya vita, Netanyahu amesema mapigano kati ya Israel na Iran yamefikia zaidi ya nusu ya utekelezaji wa malengo yaliyokusudiwa, ingawa amekwepa kutaja muda mahususi wa kumalizika kwa operesheni hiyo. Amesema kuwa tayari uwezo wa makombora ya Iran umedhoofishwa, miundombinu ya uzalishaji imeharibiwa na baadhi ya wataalamu muhimu wa nyuklia wameuawa. Aidha, Netanyahu ameonya kuwa Iran inaendelea kuendeleza mipango ya kumiliki silaha za nyuklia pamoja na mifumo ya kuzifikisha katika maeneo ya mbali, akisisitiza kuwa hali hiyo inaweza kuhatarisha hata usalama wa miji ya Marekani. Kwa mujibu wake, lengo kuu la operesheni hiyo ya kijeshi ni kuzuia tishio hilo kabla halijafikia hatua hatari zaidi. Katika hatua nyingine, amerejelea shambulio ambalo lililenga kambi ya kijeshi ya Diego Garcia katika bahari ya Hindi, akisema kuwa huo ulikuwa ni ushambuliaji wenye umbali mrefu zaidi kuwahi kufanywa na Iran, akiongeza kuwa makombora ya Iran sasa yana uwezo wa kufika umbali wa takribani kilomita 4000, hali ambayo inaweka sehemu kubwa ya Ulaya ndani ya wigo wa mashambulizi ya Iran. Mwisho, Netanyahu ametoa wito kwa mataifa ya Magharibi kuchukua hatua za haraka dhidi ya kile alichokiita tishio la Irani, akisema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakilipuuzia, akirejelea rais wa Marekani Donald Trump akisema kuwa aliwahi kutambua hatari hiyo mapema na kuchukua hatua ikiwemo kujiondoa katika makubaliano ya nyuklia na Iran. Akasema hii si tatizo la Israel pekee bali ni changamoto inayohusu usalama wa kimataifa, alihitimisha Bwana Benjamin Netanyahu, ambaye anaonekana kutaka kuuingiza ulimwengu katika mgogoro ambao wao ndio walioianza Iran na Irani inawapa majibu kwa kadri ambavyo inawezekana.
Sasa nimewaandalia hapa taarifa moja ambayo nikasema angalau ndugu zangu muweze kuelewa jambo fulani. Kimsingi ni kwamba Iran limekuwa taifa fulani hivi ambalo hakuna taifa au hakuna mtu ambaye amewahi kujaribu kupambana na Iran akatoboa. Yaani historia inatueleza kwamba taifa, mtu binafsi, kikundi au vyovyote vile ambaye amewahi kujaribu kuanzisha mashambulizi na Iran hajawahi kushinda hata siku moja. Sasa nikawa nafikiria, ndugu zangu yaweza pia mnajiuliza hivi ni ipi siri ya Irani kuwa mfupa mgumu kwa mataifa makubwa kama Marekani? Kila taifa linalopigana na Iran lazima lianguke. Je, swali la msingi linabaki, Marekani atatoboa? Sasa nimejaribu hapa kuzungumza katika lugha nyepesi ambayo kila mtu nadhani atanielewa. Kwanza tuanze kuitazama katika ramani ya dunia. Iran halibaki kuwa taifa la kawaida. Ni taifa ambalo lina mizizi ya zamani sana ambayo imestaarabika na imedumu kwa muda mrefu zaidi. Ni miaka mingi sana Iran imekuwa ni taifa la kistaarabu, na historia inaonyesha kwamba kila dola kubwa ambayo imejaribu kuivamia au kuikandamiza Iran kwa nguvu iliishia kusambaratika na kuiacha nchi hiyo ikiwa imesimama. Lakini swali la msingi ni kwa nini Iran imekuwa mfupa mgumu kiasi hiki? Je, ni bahati tu au kuna mbinu za siri ambazo Iran wanazifanya? Nimeona hapa niwaletee uchambuzi makini ambao unaonesha kuwa kuna sababu nyingi ambazo zinaifanya Iran iwe mfupa usio katika mbele ya mataifa mbalimbali duniani. Kwa kifupi, Iran ni kile kitabu cha nani atamfunga paka kengele. Paka mwenyewe ni Irani. Cha kwanza ni lazima tuitazame Irani kijiografia. Iran ina ukuta ambao haupitiki kirahisi. Sababu hii ya kwanza ni kwa sababu mazingira ya taifa hili. Iran ni kubwa mara nne ya nchi ya taifa la Iraq na ina watu takribani milioni 90, na tofauti na mataifa mengine, Iran imezungukwa na kuta za asili. Ukitazama milima ya Zagros upande wa magharibi na milima ya Alborz upande wa kaskazini, pamoja na majangwa makubwa katika taifa hilo. Mtaalamu mmoja wa kijeshi aliwahi kusema na mnukuu, kama huwezi kuivamia Moscow, basi usithubutu kuigusa Teheran, mwisho wa kunukuu. Ili kuishinda Irani kijeshi, Marekani wanahitaji jeshi la askari wasiopungua milioni 4, wakati jeshi lote la sasa la Marekani lina askari takribani milioni 1.3 tu. Kwa lugha rahisi ni kwamba hesabu za Marekani hazikubali. Marekani haina watu wa kutosha wa kuishikilia ardhi ya Iran. Hii ndio sababu ambayo Iran imeendelea kuonekana kuwa taifa ambalo ni mfupa mgumu. Lakini jambo la pili hapa ni jeshi ambalo wanalo wa Iran, ni jeshi la ushindi la Iran. Jeshi la Marekani tufahamu, linakutana na jeshi ambalo lipo kwa ajili ya kupigana, lakini tofauti na jeshi la Marekani ni jeshi la kibiashara. Hapa hamtanielewa, naomba nifafanue. Jeshi la Marekani limejengwa katika mfumo wa piramidi ambayo imegeuzwa. Badala ya kutegemea askari wengi wa miguu, wao wamepeleka msisitizo mkubwa kwenye teknolojia ya anga na makombora ya gharama kubwa zaidi. Na hii inatokana na kile kinachofahamika kama muungano wa kijeshi na viwanda. Makampuni makubwa kama Boeing na Lockheed Martin ambayo yanatengeneza mabilioni ya dola kwa kuuza ndege pamoja na silaha ghali. Hapa ndipo tatizo linapoanzia. Silaha hizi zimetengenezwa kwa ajili ya kutengeneza faida, lakini wao wanasema sio lazima zishinde katika vita. Yaani ni falsafa ya Marekani kupitia hizo Lockheed Martin pamoja na Boeing, makampuni makubwa haya ya pale Marekani. Wao wanachosema ni kwamba sisi tunaweza tukatengeneza kama ni ndege ya kivita ya kijeshi, tunatengeneza ndege yenye gharama kubwa kweli kweli, ndege ambayo inaweza ikatumia miaka mingi katika utengenezaji wake, halafu tunaiuza kwa gharama kubwa sana. Swala la ndege hiyo au swala la kombora hilo litakwenda kufanya nini katika eneo la operation, hilo silo jambo lao. Tutawapa mfano mdogo, ndege ya F-35 ambayo inauzwa takriban dola milioni 100 ambayo inaweza ikaangushwa kwa mfumo rahisi sana wa Iran.
Tuliona juzi hapa Iran wametumia drone ya kawaida kabisa kuiangusha ndege ya Marekani ya F-35 ambayo imetengenezwa kwa zaidi ya miaka 26 na kampuni ya Lockheed Martin na inauzwa kwa gharama kubwa sana, lakini Iran walidungua haraka sana. Lakini itazame ile meli kubwa ya kivita inafahamika kama Gerald Ford ambayo imelazimika kukimbia katika ghuba hiyo baada ya wiki chache ya kwa kuwa na hofu ya kushambuliwa. Na taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Iran walifanya mashambulizi kwenye meli hiyo ya kivita ambayo inabeba ndege za kivita, inabeba makombora, inabeba wanajeshi, lakini ilishindwa kuvumilia mikiki mikiki ya taifa la Iran na mwisho wa siku wakaamua kuiondoa katika ghuba hiyo. Na ndio maana tunasema jeshi la Marekani ni jeshi la kibiashara, wakati jeshi la Iran ni jeshi la kivita kabisa. Lakini sababu nyingine ambayo Marekani au Iran imeonekana kuwa mfupa mgumu ni kwamba Iran anapigana vita vya senti, halafu Marekani anapigana vita ya mabilioni. Hapa nafikiri hamtanielewa. Yaani ubadilishanaji wa gharama, Iran haipigani kwa kutumia silaha za mabilioni, inatumia hisabati rahisi sana. Yaani Iran katika vita anatumia hesabu ndogo sana, wala eti sio hesabu sijui ya sijui matrix sijui tafuta ya x, hapana, sijui tafuta thamani ya x, la hasha. Iran wao wako hivi, droni moja ya Iran inagharimu takriban dola kama 50,000 tu, ambao ni kama milioni 130 hivi za Kitanzania. Lakini kombora moja la Marekani la kuzuia droni hiyo linagharimu kati ya dola milioni 3 hadi dola milioni 10, ambayo kwa hela ya Kitanzania ni kama takribani bilioni 26 hivi za Kitanzania. Yaani Iran anatumia kombora au anatumia droni ya milioni kama 130. Halafu anaharibu kifaa ambacho kimetumika au kifaa ambacho kimegharimu dola bilioni 26. Kila mara Iran inapopiga droni moja, Marekani inatumia mara 60 zaidi ya pesa ya kuizuia. Iran inapotuma mamia ya drone, Marekani wanajikuta wanalazimika kumaliza silaha zao za bei mbaya kwa kasi ya ajabu sana. Huu ni mkakati wa kumnyonya adui damu pole pole hadi aishiwe nguvu na kukata tamaa. Hii ndio mbinu ambayo Iran anaitumia. Anatumia akili nyingi sana kwenye kukabiliana na Marekani, kwa sababu Marekani kwa mara ya kwanza aliamini kwamba Iran baada ya kuwa ameshambuliwa basi Iran angefungua turbo zote aanze kufanya mashambulizi ya pupa pamoja na mambo mengine. Iran akamwambia no, akili yangu mimi ni 10 twice ya kwako wewe Marekani. Na ndio maana falsafa aliyotumia Iran kumdhoofisha Marekani pamoja na Israel sio kuipiga Israel pamoja na kuishambulia Marekani, ila ni kukata mizizi ya Marekani ambayo imeota kwenye mataifa mbalimbali. Mizizi imeota kule Saudi Arabia, imeota Falme za Kiarabu, imeota Qatar, imeota Oman, imeota huko Israel pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo Marekani sasa anajikuta hata ile program yake ya kusema anataka kupeleka ground troops inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hizo ground troops zitapita wapi, zinaenda zikasimame wapi ili kukabiliana na taifa la Iran. Lakini Iran pia amekuwa katika vita hivi, yeye Iran kwake vita ni kufa na kupona, tofauti na mataifa mengine. Yaani Iran haipigani kama serikali tu, bali Iran wanapigana kwa ajili ya kulinda kwanza ustaarabu wa taifa lao. Kwao vita hii ni ya kiimani, yani ni wanasema vita yetu sisi ni vita ya kiimani, ni vita ya Iran existence, ni vita ya world existence, yani ni vita ya Iran kuendelea kuwepo katika ulimwengu huu, na ndio maana wamejiandaa kwa miaka zaidi ya 3000 kuilinda ardhi yao. Sasa inakuwa ni ngumu sana kwa mataifa mengine kukabiliana na taifa hili. Upande wa pili, Marekani imegawanyika. Kwa nini nasema hivyo? Asilimia 40 ya Wamarekani ndio ambao wanaunga mkono vita hivi. Serikali ya Marekani inaogopa kuripoti idadi ya vifo vya askari kwa hofu ya ghasia za kisiasa katika taifa hilo. Iran ina umoja na azimio kwamba wakati Marekani haina mpango thabiti wa nini kitatokea baada ya bomu la kwanza kuanguka, basi Iran wenyewe tayari wameshajua kwamba yani ikitokea wamepiga hiyo commercial dash 4 moja, wanajua likianguka lile, wanafahamu kwamba likishaanguka tu kutakuwa kuna vilipizi. Sasa nini ambacho kinafanyika? Wanakuwa tayari they are then standby kwa ajili ya kukabiliana na hiyo Marekani. Lakini Sababu nyingine ambayo Iran linaonekana ni fupa ambalo halijawahi kuwezekana, yani taifa lolote ambalo linakabiliana naye huwa inashindikana, ni kwamba Iran hana mkakati mmoja katika vita hivi. Lazima tukubaliane, Iran ana mikakati mingi katika vita. Cha kwanza, ana mkakati wa kuhakikisha kwamba taifa lake linakuwa strong. Cha pili, ana mkakati wa kuhakikisha anaionyesha dunia kwamba how strong they are. Lakini jambo la tatu, mkakati wake ni kwamba anapambana dhidi ya petrodola pamoja na uchumi wa dunia, lakini anapambana dhidi ya CENTCOM. Kwa hivi sasa ukitazama Iran, kwa mfano ukiangalia kwenye nyanja ya uchumi, Iran wanadhibiti mlango wa bahari wa Hormuz ambapo asilimia 20 ya mafuta duniani yanapita pale. Kwa hiyo Iran inaonyesha kwamba inaweza ikasimamisha mtiririko wa nishati duniani saa na wakati wowote ule. Lakini hii wakifanikiwa kusitisha huo mtiririko wa mafuta na gesi, ni kwamba hii itatikisa mfumo wa petrodola, makubaliano ambayo yanaifanya dola ya Marekani kuwa na nguvu kwa sababu ya mafuta yote huuzwa kwa sarafu hiyo. Kwa hiyo kama Iran itaendelea kuufunga huu mlango wa Hormuz, bei ya mafuta inaweza kupanda hadi dola 150 kwa pipa, jambo ambalo litasababisha mdororo mkubwa wa uchumi duniani. Mataifa ya Ghuba kama Saudi Arabia, Falme za Kiarabu sasa yanaweza kuwa na wasiwasi, kwani hata vyanzo vyao vya maji na chakula vipo kwenye shabaha ya droni za Iran. Hii vita kama ukiitazama kwa haraka haraka sana unaweza usiielewe kwamba inapiganwa kwa staili gani. Hii vita sio vita ya kupiganwa kuua mtu. Yaani Wairani hawapigani vita ya kupigana kuua mtu. Iran wanapambana vita ya kudhoofisha nguvu za kuua mtu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo Iran wametengeneza mazingira ambayo kuishambulia ni sawa na kujitia kitanzi wewe mwenyewe kwa kutumia jiografia waliokuwa nazo, droni za bei nafuu, udhibiti wa njia za mafuta. Iran wameweza kuisimamisha himaya kubwa ya Marekani bila hata kuruhusu kombora la nyuklia katika uwanja huu kwa maana kwenye masuala ya geopolitics tunasema Iran sio tu taifa bali ni mtego ambao mataifa makubwa yanapaswa kuuogopa sana kutokana na namna ambavyo Iran wamejiandaa katika eneo hili. Na niliona waziri wa mambo ya nje Bwana Abbas Araghchi aliongea kitu kimoja ambacho ni very sensitive, sensitive, sensitive sana. Akasema hivi, Wamarekani kama wanataka kuishinda Iran ni lazima wahakikishe wamewaua Wairani wote. Yaani wakifanikiwa kuteketeza kabisa kizazi cha Iran, basi Marekani hapo ndipo atakapokuwa amefanikiwa kuishinda Iran katika mipango yake hii aliyokuwa nayo. Sasa kauli ya namna hii ni kauli ambayo inaonyesha kwamba sisi hatujajiandaa leo, hatujajiandaa kesho au kesho kutwa. Sisi tumejiandaa miaka yote. Yani we are ready, tuko tayari kwa vita miaka yote, nenda rudi, tuko tayari kwa vita, tofauti na ilivyokuwa kwa Marekani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.